Kwanza niliongea na mtu mmoja anaitwa Sutbega ambaye yeye ndiye anayeshona suti za mawaziri wote. Asilimia kubwa ya mawaziri katika nchi hii suti zao anashona yeye. Nimemwona mkuu wa wilaya hapa, ndugu yangu Niki wa pili, alikuwa hip hop, sasa hivi anaweza kuniweka ndani. Zamani alikuwa hip hop akisema nitakuweka ndani, naona amevuta bangi nini huyu. Lakini sasa hivi ana mamlaka ya kuniweka ndani masaa 24 au akafunga show tunakupiga. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, thank you kwa kuja kunipa support, nashukuru sana. Hili ni jukwaa langu la kwanza na nimepata support kubwa sana kwa mashabiki ambao wanapenda uchekeshaji. Na nilikuwa naomba watu wangu wa kamera, nataka nipate picha moja ya kumbukumbu hapa kwa watu waliokuja kunisupport. Nimemuona Jux, nina vitu vyako vya kukuambia Jux, na mambo ya kukushauri Jux. Nitakushauri hapa hapa mbele ya umma ili ukikataa baadaye ukifanya vya hovyo umma utanisaidia. Mashahidi wapo. Alban Megastore, Big Boss yuko hapa. Huyu ndio mtu wa kwanza kunipeleka mimi Dubai. Niseme ukweli, mimi najisemeaga zangu ukweli. Dubai ilikuwa kwangu ni ndoto kukanyaga Dubai. Lakini Alban Megastore wakanipa ubalozi wa duka lao la kuuza vifaa vya kielektroniki, liko pale City Mall na lingine liko Dodoma karibia na NK pale. Wao ndio wa kwanza kuingiza iPhone 14 Tanzania, iPhone 15 Tanzania. Mtu wa kwanza kutumia iPhone 15 Tanzania ni mke wa tajiri yangu mmoja wa Silent Ocean anaitwa Salah. Mke wa Salah aliuziwa iPhone 15 ya kwanza kabisa. Maana tulienda pale Dubai Mall tukapambana na Wahindi, maana Dubai kuna Wahindi wengi kuliko Waarabu. Tuipate. Huyu ndo alinipeleka Dubai mara ya kwanza, na nikaenda kwenye hoteli moja, ukibonyeza hivi mapazia yanajifunika, ukifanya hivi anafunguka. Nikasema huyu ndugu yangu. Sasa niwachekesheni kitu kimoja. Aliponipeleka nikakaa kama wiki hivi. Akasema Baba Levo, tuondoke kesho. Nikasema tuongeze siku moja. Akasema basi kama tunaongeza siku moja, basi wewe mimi nitakachokifanya nitakulipia hela ya kuongeza muda wa tiketi ya ndege, wewe lipa hoteli chumba. Akasema hiyo nitamaliza. Nikashuka reception pale pap pap. Nikafika nikamwambia jamani, I need to make another day inside here. Walielewa. Sema nyie Waswahili. Yaani shida ya Watanzania ndio hiyo. Wenyewe wafanyabiashara walinielewa. How much? Waliponitajia bei wakaniambia it's a $600. Unajua dola ikitajwa kwa Kiswahili yani 6 unaona kama ni 6. 100 600. Kuibadilisha kibongo ikafika milioni 1,400,000, si milioni 1,300,000. Jamaa akashangaa asubuhi niko airport. Anatia ujinga. Umekuja kunitesa hapa Dubai. Alban Megastore, na leo wana zawadi kwa ajili ya washindi. Wamekuja na simu ambazo ni simu original. Niliwaambieni tangu mwanzo, Alban Megastore ndio maduka pekee yanauza laptop original, simu original. Ukinyata kimya kimya ukaenda makumbusho ukanunua simu, hawajakuuzia bomu, lakini wamekuuzia simu bomu. Ukiweka kwenye chaji ndio utaona linavyolipukaga. Lakini nenda City Mall kwa Alban Megastore utapata vitu original kabisa. Tuko nao hapa na ni moja kati ya watu ambao wananisupport, wako na mimi, mimi ni balozi wao kwa mwaka wa 3 sasa. Tunaishi maisha ya raha mustarehe. Haka kayami kametoka hapa kabinti hapa. Moja kati ya kabinti ambako ni kazuri, kanacheza nini. Yaani mimi nimeenda kwenye DM yake nikasema hello. Kameshaenda kwa nani? Baba Levo kanitongoza. Jamani, hello nikutongoza. Ha ha ha. Nikamkuta Lei kafanya ha ha ha. Ah, Lei. Hivi ha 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 ulikuwa unafanya nini? We na Jux kwa Yami. Hadi eti Jux kaenda kaandika eti mama. Yaani kama kadogo. Wewe Jux wewe mwehu wewe. Mtu wa hovyo kabisa. Mimi nafurahi sana kumuona Jux hapa kwa ajili ya kuja kunisupport. Nafurahi kuwaona Coditech wako hapa ndani. Bila kusahau Alban Megastore nimewaambieni.
Watu ambao wananisupport kwa kila jambo, Magic Builders International, wao wameibeba kabisa show ya 7 Media ni ya kwao, 7 Comedy ni yao. Wamesema Baba Levo, kila utakapoandaa sisi tutakusupport, na wamenisupport kwa kiasi kikubwa sana, kwa namna moja au nyingine tuko nao pamoja. Alban Megastore yeye alisema, Baba Levo, kwenye ofisi yako ya 7 Media nitakupa kompyuta, lakini kwenye mashindano, kila shindano utakalolifanya sisi tutabeba simu, tutakuwa kuja kuwapa washindi au wasanii ambao wana perform. Na leo wako na simu hapa, moja kwa ajili ya Leonardo, nyingine kwa ajili ya Ndalo. Kwa baada ya Ndalo na Leonardo kumalizana hapa, wana zawadi yao kutoka Alban Megastore. Niliwaambieni ukija kwenye show za 7 Media umekuja kwenye vitu viwili, kucheka lakini kupata burudani, na kuna maokoto pia. Tunao Farasi, big up sana Farasi, tuko pamoja na nyie. Vivan Boy, thank you very much. I'm so happy, nina furaha sana. Kuna kitu kimoja nataka niwaambieni. Ukiwa mlevi, hii naomba mjifunze wanaume, wanaume, ukiwa mlevi usiwe unamsogelea mtoto wako mdogo eti jigi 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 na pombe zako. Ndo maana unaweza kukuta mtoto wako anaanza kumeza hela. Wewe unajiuliza huyu mtoto kwa nini kila siku anameza hela? Kumbe ashajua baba yangu ni mlevi, ngoja nijikusanyie hela zangu mapema. Manake humu hamna maisha humu. Unakuta mtoto na miezi miwili kaisha meza 200,000. Kila mwezi ana meza laki. Sijui kama unanielewa. Sasa kaika katoto kangu kadogo, mimi niko pombe zangu, ajegejegeje. Kesho yake kakameza 7,000. Nikaona usinitanie. Nikakachukua nikakaweka kwenye po. Hiyo hela yangu nilikuwa nataka nikanunue bia mbili, kamemeza kenyewe. Nikakaweka kwenye po nikakasubiria. Nikasubiria ili kakitoa mzigo wangu, kanitolee hela zangu, mimi niende nizioshe, nikaendelea mambo yangu. Mama yake alipokuwa na roho mbaya, akakanywesha uji, hela zangu zilowane. Unaniloanishia hela. Ah, hatuwezi kumuua mtoto na njaa kwa sababu ya pombe zako. Nikasema basi sawa, hamna shida. Nikakaa pale, nimekaa pale nimesubiria masaa matatu. Mara nikasikia vitu vinaanguka, nikasema alhamdulillah. Sasa namjua mama yake ni mtu wa tamaa. Nikakabeba niende nako pembeni nikachakue mwenyewe. Maana naweza nikachakue 7,000 akataka buku. Unaweza kukuta akaja akataka tupige pasu. Lakini nakushauri usilogwe ukiwa unakunywa pombe ukamsogelea mtoto. Mtoto ana sense, anaona kabisa hapa nimeingia kwenye chaka. Huyu sio mzee huyu. Hapa nimeingia kwenye matatizo. Thank you very much. We have tunaye msanii mwingine ambaye anakuja kutoa burudani, sio uchekeshaji. Tulisema sisi hatucheki tu, tunacheka huku tunapata burudani. Msanii huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao Diamondplatnumz aliniambia, Baba Levo, tunamsajili msanii wa Singeli. Nikamwambia ndugu yangu, sasa WCB imeanza kuelekea Manzese. Nikamwambia Lukuga, nikamwambia ndugu yangu sasa, akaniambia lakini nitakuonyesha, nitambadilisha msanii wa Singeli. Atatoka kuimba Singeli ya machakala chakala, atakuja kuimba Singeli ambayo ni smart.